Shule ya sekondari ya Chanzige kutoka wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara ya kwanza. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Chanzige Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 30 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya shaba, yani bronze recognition, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Chanzige Sekondari walifanya mradi gani?
Katika shule ya sekondari Chanzige mwaka 2020 tulifanya mradi na mradi wetu tuliita The New Glittering Chanzige. Katika mradi wetu tuliofanya tulienda kutembelea kituo cha watoto yatima kwa ajili ya kuwasaidia na kubadilishana nao mawazo. Pia kingine tulichokifanya, tulivyoenda kule tuliwasaidia kazi za pale na vitu vingine vingi. Kingine tulichokifanya katika huo mradi, tuliwanunulia walimu vikombe vya chai kwa sababu kulikuwa na changamoto kubwa ya vikombe vya chai kwa walimu wetu. Tuliamua kufanya huo mradi wa kwenda kutembelea kwa kituo cha watoto yatima kwa sababu tuliona kituo cha watoto yatima yani kama vile wamekisusa katika kijiji chetu au wameachana nacho kabisa wakikumbuke. Kwa hiyo sisi tumeenda pale kwa ajili ya kuwabadilisha mawazo, yani ukaa nao, kuwapiga nao stori na vitu vingine vingi. Na kingine kwa walimu napo tuliona changamoto kubwa kwenye vikombe vya chai, yani unakuta mwalimu mmoja akitaka kunywa chai mpaka amsubiri mwenzie amalize, akioshe kile kikombe ndo anywe tena chai na yeye.
Katika Uwezo Award 2020 tulipata pesa kupitia kutengeneza makapeti. Tulichangisha kwanza pesa. Tulipopata pesa tulinunua peni pamoja na chocolate kuanza kuuza. Na baada ya hapo tukawa tunatengeneza makanyagio, tukawa tunauza kwa walimu hapa na hata kwenye jamii yetu inayotuzunguka. Baada ya hapo tukawa tunatengeneza makopo ya kuwekea maua. Kupitia shughuli hizo ndo tulipata pesa ambayo tulienda kununua vifaa, vitu na kwenda watoto yatima kule na pamoja na vikombe kwa walimu wetu.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Changamoto zilizopitia katika mradi wetu, changamoto ya kwanza ilikuwa ushirikiano. Katika kundi letu sisi ushirikiano wetu ulikuwa mdogo. Kwa hiyo katika ushirikiano wetu ulikuwa mdogo, kwa tunaamua tufanye sisi wenyewe, wengine tukaambia tuwashiriki na kwa hataki. Changamoto ya pili ilikuwepo muda. Kutokana na likizo ya corona, muda ulikuwa mdogo. Tukawa tuwezi kubalance masomo na kubalansi katika klabu yetu. Kwa muda ulikuwa mdogo. Na changamoto ya tatu, sababu sisi ndio kwa siku yetu ya kwanza kushiriki katika klabu hii, tukawa tuna mategemeo ya kupata zawadi kubwa, lakini kutokana na uzoefu ambao hatukuwa nao tukapata zawadi ya chini kabisa. Tulivyotangazwa kwa tumeshinda, tulijisikia furaha na tujisikia huzuni kupata zawadi ndogo. Tulikuwa na furaha kiasi na huzuni kiasi.
Ni mambo gani wanajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Nimejifunza kujiamini. Yaani nimejifunza kujiamini kwa sababu unakuta darasani mwalimu anauliza maswali, yani unakuwa unaogopa kujibu. Lakini kule kwenye klabu ya Uwezo Award mnakuwa watu wengi, mnabadilishana mawazo, mnaongea, mnapiga stori, kwa hiyo unakuwa unajiamini. Hata darasani napo ukienda unakuwa yani upo vizuri katika kujibu maswali kwa mwalimu. Kingine nilichojifunza ushirikiano, umuhimu wa ushirikiano. Kwa sababu mtu ukifanya kitu peke yako huwezi kufanya jambo kubwa, lakini mkiwa wengi mnakuwa mna mawazo tofauti tofauti, mnaweza mkafanya jambo kubwa zaidi kuliko pale ambapo unafanya peke yako.
Ujasiriamali na ujuzi pia wa kuuza vitu vidogo vidogo kama chocolate, peni na ufundi. Itanisaidia hapo baadaye nikimaliza hata shule naweza nikajiajiri mwenyewe na kuajiri pia wenzangu.
Tulikutana na mwalimu mlezi wa klabu iliyofanya mradi na alikuwa na haya ya kusema.
Wamejifunza vitu vingi kwa sababu kule kulikuwa na zawadi ya mazingira, Na wao wameona kuna baadhi ya shule zilifanya vizuri, kwa mfano wenzetu pale Kimani waliwini kwenye mazingira. Kwa hiyo baada ya kuwini kwenye mazingira, na wao wakasema ngoja waboreshe kwenye mazingira, na wameanza mradi hapo, wamepanda maua, vile vile wanapanda bustani, unaona vitu kama hivyo. Na pia hata ile wamefanya nini, tuseme wamepata ile exposure tuseme nzuri kutoka kwa wanafunzi wengine. Wale watoto wamepata ile morali ya kuendelea kwanza na hiyo mradi, na pia hata kwa kukuza mazingira ya hapa, ina maana hata jamii ya Chanzige nayo inafanya nini, inakuwa inafaidika kutokana na hiyo mradi. Na pia wamekuwa wakifanya misaada mbalimbali, kwa wakifanya mambo ya kuchanga hela zao, wanabuni miradi, wanaenda kuwasaidia watu hata mtaani, hata sisi ndio na wanafunzi wengine nao hata hapa hapa nao wanajifunza kwamba hii kitu ni nzuri. Kwa kweli kwa shule kulikuwa na uhaba wa vikombe kama hivyo, nadhani watoto waliona hilo tatizo na wakafanya hiyo solution. Na pia kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima ni jambo zuri, kwa sababu wao wanahitaji vile, kwa na wao wakawa wametoa kile kidogo ambacho walinacho wakapeleka.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Chanzige katika Uwezo Award 2020.
Hatua,
Onyesha uwezo.